Hitaji la Malkia sehemu ya 12. Katika sehemu ya 11 tuliishia pale ambapo Salmini pamoja na William Sanga walikuwa wametua nyumbani kwa kina Betha kwa ajili ya kwenda kujitambulisha. Na katika maongezi Salmini aliweza kuwapa kwamba ili kama ingelitokea kwamba Betha amekataliwa kubadili dini na kuwa Muislamu, basi angelivua mkufu wake na kuamua kuwa Mkristo ili tu basi aweze kumpata Betha. Lakini wakati anatoa mkufu huo, babake na Betha aliweza kuona na kutamka jina la Kipanga. Babake na Betha alitaja jina hilo kwa sauti. Hata Salmini naye alishtuka sana baada ya babake na Betha kutaja jina hilo. Maana hilo ndio jina la utani la babake ambalo alikuwa akilitumia toka wakati huo akiwa yupo mdogo kabisa. Unalijua jina la babangu alilokuwa akilitumia angali bado ni mdogo? Salmini naye aliuliza na kumfanya mzee huyo amkazie macho Salmini. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu hii ya 12, nitakujuza mengi. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Hussein Omolito na msimuliaji wako nikiwa ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini unaipata kwa haraka zaidi hii pamoja na simulizi nyingi mpya kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, kutokea ndani ya application bomba kabisa inayokwenda kwa jina la S Mix Up. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 12, Hitaji la Malkia, msimu wa pili. Hakika milima haikutani ila binadamu watakutana. Ilibaki kidogo tu nikwambie kijana, unafanana sana na rafiki yangu wa zamani tuliyekuwa tunaishi mtaa mmoja pindi tulipokuwa watoto. Mimi nilikuwa naitwa Kishoka. Hajawahi kukupa habari zangu? Babake Betha aliuliza huku akiwa amejawa na tabasamu, maana ule mkufu ulimkumbusha mbali sana. Hakika Mungu mkubwa, najua vitu vingi sana kuhusu wewe pindi mlipokuwa mnaitwa mapacha msiofanana. Hata icheni ulimpatia wewe kama zawadi baada ya kushinda kwa binti mmoja mliyekuwa mnampenda, huku kila mmoja akiweka ahadi ya kumpata. Mkawekeana kidau. Wewe uliweka huu mkufu na baba aliweka pesa. Vyote umenitajia. Salmini aliongea maneno hayo na kuzua kicheko kwa watu wote waliokuwa wamefika mara hapo. Naona kijana, kwa ukaribu wa wazazi wenu, hapa hatuna jinsi. Tumekupokea kwa mikono miwili. Au unasemaje mzee mwenzangu? Mjomba Amiri aliongea maneno hayo baada ya kicheko kilichodumu kwa muda mfupi kupungua. Hakika, yani sasa hivi unapata jawabu kuwa kweli ni mtoto wa Kipanga. Hadi pua na macho yenu mmefanana sana. Mungu amlaze mara pema peponi rafiki yangu. Nami namkabidhi binti yangu mtoto wake ili kuendeleza undugu na urafiki tuliokuwa nao tangu enzi za makuzi yetu. Babake Betha aliongea maneno hayo na kufanya wote walio kwenye kikao hicho kuonesha wazi kufurahia kauli hiyo iliyokuwa imetolewa babake Betha. Haya, na wewe ndugu yangu, jieleze kiufupi. Mjomba aliongea maneno hayo na kumwangalia mgeni mwingine. Mimi naitwa William Sanga. Kazi yangu ni uchoraji. Nimejiajiri mwenyewe. Kibanda changu kipo Tabata Dampo na naishi Kigogo. Wazazi wangu wote wawili bado wapo hai na naishi nao huko huko Kigogo. William alimaliza kueleza utambulisho wake kwa ufupi huku akionekana kujawa na aibu kubwa na kutozoea kuongea mbele za watu wengi kutokana na kujiumauma kwake kwa kila sentensi aliyokuwa anaiumba. Kwa hiyo nyumba yenu ipo Kigogo? Mjomba Amiri aliuliza swali hilo baada ya William kujitambulisha. Hatuna nyumba, tumepanga vyumba viwili. Kimoja nakaa mimi na wadogo zangu na kingine wanakaa wazazi wangu. Aliongea William na kuwafanya mjomba na babake Martha waangaliane. Kisha wote wakamwangalia binti yao mkubwa na Martha naye akaangalia chini kwa aibu. Martha, babake Martha aliita kwa nguvu na kumfanya Martha ashtuke na kumwangalia mpenzi wake kisha kumwangalia baba yake. Abe baba, aliitikia huku akiwa ana wasiwasi mkubwa sana, maana alimjua baba yake hakawi kuwabadilishia kibao. Hata sura ya mzee wake haikuwa kwenye tabasamu kama alilokuwa nalo muda mfupi baada ya kumtambua Salmini kuwa ni mtoto wa aliyekuwa rafiki yake toka walipokuwa wadogo. Umempenda mwenyewe huyu na hujalazimishwa na mtu yoyote? Babake Martha aliuliza na kumkazia macho binti yake. Ndiyo baba, Martha alijibu na kumfanya baba yake amwangalie mjomba wao. Unasemaje shemeji? Baba aliuliza. Binti zangu wamefanya jambo kubwa sana leo. Wameamua kuwa wazi na kutuletea watu wao ambao wanawaamini na kuwapenda. Betha katuletea Muislamu na Yuta alikubadilisha dini. Na Martha katuletea dini yake, lakini kifedha ni dhaifu wa hali. Inabidi tukubali tu ili kuwafanya mabinti zetu wawe na furaha kwa ndoa zao. Wapate kujivunia kuwa na wazazi wenye hekima na kujali kama sisi. Mjomba Amili aliongea maneno hayo na kumfanya shemeji yake kuitikia kuashiria kuwa ameelewa kile alichokuwa anakizungumza. Aliwageukia vijana hao na kuangalia kwa sekunde kadhaa. Vijana, karibuni sana nyumbani. Kwa sasa hapa ni nyumbani kwenu kabisa. Kwa shida yoyote iwe mchana au usiku, karibuni sana. Mmeamua kupendana na mpendane kweli, na kila mmoja amheshimu mwenzake.
Sio siku mbili tatu tayari maugomvi mpaka mnataka kutoana roho. Msiishi kama mpo porini. Kwa chochote kinachoenda tofauti basi kimbilieni hapa nyumbani na tutaweka sawa. Nadhani kwa leo tumeishi hapa. Wiki ijayo tutawaita kwa ajili ya kupanga mawili matatu kuhusiana na ndoa zenu. Mjomba aliongea maneno hayo na kufunga kikao. Ulipita mwezi mmoja bila mawasiliano ya karibu kati ya Beka na Hilda, na hata wakikutana ilikuwa ni salamu tu na hakuna maongezi zaidi. Kufumba na kufumbua kozi yao iliisha na kila mmoja akapokea cheti chake cha udereva. Siku hiyo ndo ilikuwa mwisho wa kuonana kwao. Hata namba za simu za kila mmoja hakuona haja ya kuwa nazo kwenye simu yake baada ya maneno yale ya mwanzo. Hivyo walifuta namba. Siku moja Beka aliamka mapema sana na kuanza kufanya mazoezi ya viungo. Maana njia pekee aliona kuwa mbali na wasichana ni kujishughulisha na mazoezi na kwenda kazini. Anawahi kurudi kwa ajili ya kucheza cheza na wadogo zake na Harima. Hiyo iliwasaidia hata watoto wao kumpenda sana, maana alifanya mambo ambayo hata marehemu dadayo hakuwa na muda kuyafanya. Siku hiyo baada ya kunywa chai aliwaambia watoto kuwa wanatoka na kuelekea bichi kwa ajili ya kuogelea na kucheza michezo mingine huko watakapokuwa wamewapeleka. Watoto walifurahi sana, ila siku hiyo Mage hakuonesha ile furaha aliyokuwa nayo siku zote. Mage, shemeji amekuacha? Beka aliuliza baada ya kumfuata Mage jikoni alipokuwa anaandaa chakula cha mchana. Hapana, Mage alijibu na uso wake ukiwa umejawa na tabasamu ili kuficha ile hali aliyokuwa nayo toka asubuhi ya siku hiyo. Na kuona upo sawa, kuwa huru kwangu, mbona jitahidi sana kuwa na usawa lakini bado unaniogopa? Beka aliongea maneno hayo na kumkazia macho Mage. Wala sikuogopi, ila nimemkumbuka tu sana mpenzi wangu. Ni muda mrefu sana sijaonana naye. Mage alijibu na kumfanya Beka akumbuke. Kipindi chote cha miezi mitatu Mage hakupata nafasi ya kutoka kwenda kwa mpenzi wake. Badala yake Jumapili zote walikuwa wanatoka wote kwenda sehemu mbalimbali wakiburudisha watoto. Unajua hivi sasa ndo unanifungua akili na kunifanya nikumbuke kuwa ni muda mrefu nimekuwa nikikunyima haki ya kuwa huru siku ya Jumapili. Sasa nataka nikupe ofa. Nakupa likizo ya wiki moja. Ila chunga usipate mimba tu. Beka aliongea na kumfanya Mage acheke. Beka alienda chumbani na kurudi na kitita cha shilingi 100,000. Chukua hizi, usiogope, zipo nje kabisa ya mshahara wako. Nimeamua kukupa tu likawe bosi huko. Asija kulisha matembele ukarudi umekonda hapa. Beka alitania na kumpatia pesa hizo. Asante sana kaka Beka. Mage alishukuru na furaha yake ikarudi. Baada ya mapishi na kula chakula cha mchana pamoja mida ya saa 7, Mage aliaga baada ya kutoka chumbani kwake akiwa na begi lake dogo ambalo lilikuwa na nguo zake kadhaa alizozichagua na kuondoka. Dada Mage anaenda wapi kwani? Ndio arudi tena? Mtoto mkubwa aliuliza baada ya Mage kuondoka kwenye nyumba hiyo. Atarudi, anaenda kusalimia mara moja, atakaa kwa muda wa wiki moja. Beka alijibu na yule mtoto akaridhika. Nani atakuwa anatupikia na kutuandaa wakati tukaenda shule? Mtoto mdogo aliuliza na kumfanya Beka tabasamu na kumshika kwenye mabega. Anko Beka anaweza kufanya yote hayo, maana nyinyi ndio mabosi zangu. Beka alijibu na watoto wote wakacheka. Ilikuwa ni furaha baada ya kujiandaa, walitoka na kwenda kwenye gari kwa ajili ya kuelekea bichi kuogelea. Wakati wapo njiani kwenye barabara kuu ya Morogoro, kabla hawajafika Magomeni usalama, eneo hilo kulikuwa na alama ya pundamilia, alama ambayo iliwaruhusu watu kuvuka. Beka alisimamisha gari ili kuwaruhusu watu waliokuwa wamejazana pembezoni mwa barabara hiyo wapate kuvuka. Nyuma yake kulikuwa na gari likiwa linaendeshwa spidi sana, huku mwendeshaji akiwa hayupo makini, maana alikuwa anachezea simu. Kufumba na kufumbua, alivaa gari ya Beka kwa nyuma. Kwa bahati nzuri gari ya Beka ilikuwa na ngao kwa nyuma, hivyo ilijibonyeza, lakini haikuweza kuwafikia watoto walipo, japo gari iliumia sana. Lakini mhusika aliyesababisha ajali ya gari alitolewa nje kabisa kwa kuwa hakufunga mkanda. Dakika moja tu watu walijaa na uzuri askari wa usalama barabarani walikuwa kwa eneo hilo pia. Walifika na kuweza kuwazuia watu waliokuwa wanachukua picha la tukio lile. Dereva aliyesababisha ajali alikuwa amepoteza fahamu. Damu zilimtoka na nguo zake zilikuwa zimechanika. Beka baada ya kuhakikisha watoto hawajaumia alienda kuangalia gari yake nyuma na kuona ikiwa imepata madhara makubwa sana. Alishukuru Mungu kwa kuwaponyesha kwenye ajali hiyo kubwa na yenye mshtuko mkubwa. Aliomba dua na kumshukuru Mungu tena na tena kwa kuwa uhai ni bora kuliko vitu. Alimsogelea mtu aliyesababisha ajali ili kugundua kama yupo hai ama amepatwa na umauti. Alimsogelea na hakuamini macho yake. Alishika mdomo na kurudi nyuma. Moyo ulimshtuka na hakuamini macho yake mpaka pale gari ya mgonjwa ilipowahi na kumnyanyua na kumweka kwenye kitanda. Sheha, Beka aliita na kumwona mtu huyo akiingizwa kwenye gari akiwa hajitambui, damu zilimtoka kila mahali. Pandeni, hata nyinyi mnastahili kupimwa afya zenu, maana ajali ilikuwa ni mbaya sana. Beka alizidiwa na sauti hiyo, aliona watoto nao wanapandishwa kwenye gari la wagonjwa. Ilibidi na yeye apande huku macho yake yakimwangalia Sheha ambaye madaktari walikuwa wakiendelea kupambana kujaribu kuokoa maisha yake. Tukirudi upande wa kina Betha, baada ya kufuata taratibu zote na mahari kutolewa, siku ya harusi ilipangwa kwa wote wawili. Kufumba na kufumbua, siku husika ilifika. Betha alitamka shahada na kuchukua mafunzo jinsi ya kufanya ibada na kujua baadhi ya nguzo za dini ya Kiislamu. Harusi ilifungwa siku ya Ijumaa asubuhi na jioni yake ndio muda ambao ulikuwa ni wa kwenda ukumbini kukamilisha sherehe hiyo ambayo kila mtu mwenye muda aliruhusiwa kushiriki. Mapambo yalipambwa vizuri, ukumbi ulichukuliwa ulikuwa ni ukumbi mkubwa ulioingiza watu zaidi ya 100. Wageni wote waliopata nafasi ya kujua ukumbi ulipo walifika kwa wingi sana kwenye ukumbi huo mapema tu na kuanza kuhudumiwa vinywaji na vyakula vyepesi. Mshereheshaji alichukua nafasi yake na kuhakikisha kwamba anaifanya kazi yake vilivyo na kuifanya sherehe hiyo ya harusi kupendeza na kuvutia. Wazazi waliingia na ndugu wa karibu na kupokelewa kwa shangwe kweli kweli, na baada ya dakika kadhaa maids waliingia huku wakicheza nyimbo nzuri na kuwasindikiza maharusi ambao nao waliingia huku wakionekana kuwa na furaha sana. Betha aliyebadili jina lake na kuitwa Halima alianza kuingia nyuma ya mume wake Salmin, alimfuatia na kuingia ukumbini hapo. Harusi hiyo ilikuwa ni nzuri sana na ya kupendeza kweli kweli, maana licha ya watu wengi sana ila walikuwa wanakunywa mpaka wakasaza. Baada ya sherehe hiyo iliyofanyika usiku wa Ijumaa kumalizika salama kabisa, usiku wa Jumamosi watu walijumuika tena kwenye harusi nyingine iliyofanyika mchana wa siku hiyo kanisani na kukamilisha misa ya ndoa iliyofanyika mishale ya saa 9 jioni. Martha na mpenzi wake William ndo walikuwa wahusika wa ndoa hiyo. Hata harusi hiyo nayo ilimalizika kwenye ukumbi mwingine siku hiyo, na watu walihudhuria mfululizo wa harusi hizo ambazo kwa haraka haraka unaweza kusema ilikuwa ni pesa nyingi sana imetumika katika mfululizo wa sherehe zilizodumu kwa siku mbili mfululizo, huku zikifanyika kwa kiwango cha hali ya juu sana. Baada ya sherehe hizo, maharusi wote wanne walienda kuanza fungate zao kwenye hoteli ya Serena. Baada ya kuvunjwa kwa kamati ya harusi hizo mbili zilizomaliza mamilioni ya shilingi, huku ukiwa hakuna mtu aliyechangishwa na kila mmoja alikuwa na la kuongea kutokana na kile walichokishuhudia. Baada ya kumaliza saba zao kwenye sherehe hiyo na kufanya sherehe ndogo ya kuvunja kamati, walirudi nyumbani ambapo Salmini alihitaji Martha na mume wake waende kuishi na wao nyumba moja. Nadhani ni furaha sana tukiishi kwenye nyumba moja si wote kama familia. Ninayo furaha kubwa sana kutimiza ndoto ya kumwoa mwanamke nimpendaye. Salmini aliongea maneno hayo baada ya kufika nyumbani. Hata mimi nimejisikia raha sana. Nimeamini kama kweli mpenzi wangu unanipenda na umekubali kunibeba bila kujali kama sina hadhi ya kifedha ya kuwa kama walivyo katika familia yao. Bado hata nyinyi mnaonesha kwamba upendo hali ya juu kwangu. Hakika nimefurahi sana. Aliongea William na kutabasamu. Kikubwa ni mapenzi ambayo yapo kati yenu, na kuahidi kwamba nitatimiza ndoto zako kwa kuikuza biashara yako na kuwa ya kimataifa. Nimeangalia michoro yako na nimeona kabisa kuwa ikiwekwa kwenye dua nzuri, basi utaweza kutengeneza pesa nyingi sana. Salmini aliongea na kumfanya William afurahi. Salmini, fanya mpango basi wa kutafuta pasipoti kwa ajili ya mume wangu. Chuo kikifunguliwa twende wote Marekani. Siwezi kumwacha huko peke yake kwa muda wote huo. Martha aliongea kwa sauti ya madeko, kichwa chake akiwa amekilaza kwenye kifua cha mume wake. Usijali, nitahakikisha kwamba inapatikana haraka iwezekanavyo. Salmini aliongea na kumfanya William afurahi kweli kweli. Jamani, mimi nimechoka. Nadhani muda mzuri wa kwenda kupumzika. Twende mke wangu. Salmini aliongea na kumwangalia Martha. Hata unitii hivyo. Mimi mwenyewe na kiburushi changu hapa hapa. Martha aliongea na kusababisha kicheko. Njoo basi unibebe. Betha aliongea kwa sauti ya madeko. Salmini alimfuata na kumbeba mke wake na kwenda naye chumbani kwake. Baada ya gari ya wagonjwa kufika hospitali ya Muhimbili, walipokelewa na Beka akiongoza na watoto kwenda kupimwa. Sheha alichukuliwa na kupelekwa chumba cha wagonjwa mahututi baada ya kuonekana hali yake inazidi kuwa mbaya. Baada ya vipimo vya awali, Beka aliamka na kutoa simu yake kutafuta namba ya Rania Na kupiga simu. Hello, nani mwenzangu? Simu ilipokelewa baada ya kuita mara kadhaa. Mimi Beka. Beka alijitambulisha na kumfanya Rania ashtuke sana. Beka, una shida gani? Rania aliuliza. Kuna ajali mbaya gari imetokea maeneo ya na mhusika wa ajali hiyo ni Sheha. Beka alitoa taarifa hizo na kumfanya Rania apatwe na mshtuko mkuu. Sheha amepata ajali? Wapi? Hivi sasa hivi yuko wapi? Rania aliongea maneno hayo kwa kionesha wazi kutawaliwa na wasiwasi. Tulia, hivi sasa tuko Muhimbili, hivyo unaweza kuja utanikuta na kusubiri. Beka aliongea maneno hayo na kukata simu. Rania alianza kulia na kumfanya Hilda msogelee. Kuna nini dada? Mbona nitisha? Hilda aliuliza huku naye akionyesha wazi kuchanganyika kabla hata hajaambiwa kinachomfanya Rania awe katika hali hiyo. Sheha amepata ajali. Rania alielezea maneno hayo kwa uchungu kwa akilia. Subiri kwanza, wewe umejuaje hapa kama amepata ajali? Hilda aliuliza ukijaribu kumtuliza Rania. Beka amenipigia simu na hivi sasa hapo Muhimbili. Rania alitoa majibu hayo na kuendelea kulia. Hajasema Sheha yupo kwenye hali gani? Hilda aliuliza. Nimeshinda kumuuliza, nimechanganyikiwa sana Hilda. Rania alielezea na kumfanya Hilda amfute machozi kwa mikono yake. Jiandae twende hospitali. Hilda aliongea maneno na kumfanya Rania anyanyuke na kwenda chumbani kwake kujiandaa. Baada ya kumaliza kujiandaa walitoka pamoja na kuelekea hospitali ya Muhimbili. Baada ya kufika, Rania alimpigia simu Beka na kuona naye nje ya jengo la wagonjwa mahututi akiwa amewekwa bandeji kwenye uso wake. Mlikuwa wote kwenye ajali? Rania aliuliza na kumfanya Beka amwangalie. Mimi nilikuwa naendesha gari ya mbele aliyoigonga. Beka alijibu na kumwangalia Rania ambaye macho yake yalivimba wakati huo kuashiria kuwa alikuwa ametoka kwenye kilio. Nahitaji kuonana na Sheha muda huu, angalau roho yangu irizike. Rania aliongea maneno na kumwangalia Beka. Sio rahisi kuonana naye. Inatupaswa tusubiri hapa mpaka madaktari wanapotoka ndio tuweze kuwauliza anaendeleaje. Beka alitoa majibu na kumfanya Rania aende kukaa kwenye benchi lililokuwa nje ya wodi hiyo. Baada ya kupita muda kidogo, daktari alitoka na kumfuata Beka alipokaa na kumkumbuka kuwa ni muhanga wa ile ajali hiyo. Inahitajika damu ya haraka. Wewe unajua kwamba una group gani la damu? Daktari aliuliza. Na damu group O. Beka alijibu na kumfanya daktari kumuomba amfuate. Bila kuchelewa, daktari alianza vipimo na kuchukua damu ya Beka. Ikiwa ni salama tutaitumia. Mgonjwa amevuja damu nyingi sana. Daktari aliongea maneno hayo baada ya kuchukua damu ya kutosha kutoka kwenye mwili wa Beka. Kwa sasa anaendeleaje daktari? Beka aliuliza ili aweze kujua afya ya Sheha. Kwa sasa anapumulia mpira, bado hali yake sio nzuri na hajapata fahamu. Hivyo taratibu za kidaktari bado zinaendelea kuyapigania maisha yake ili angalau tuweze kuyaokoa na aweze kung'ata na familia yake. Hivyo anzeni kumwombea, maana hii kipindi anahitaji maombi yenu zaidi kuliko kipindi chochote kile. Daktari aliongea maneno hayo na kumfanya Beka amwelewe. Sawa, nimekuelewa daktari. Nitakuwa hapa mpaka nijue hali yake inaendeleaje. Beka aliongea maneno hayo na kutoka kuungana na kina Rania. Umefanikiwa kumuona? Rania aliuliza. Nimeongea na daktari, kasema hali yake sio mbaya sana, japo bado hajaelewa fahamu na inahitajika damu ili kuokoa maisha yake. Maana baada ya kupata ajali alitokwa na damu nyingi sana. Beka aliongea maneno hayo na kumkazia macho Rania. Niambie ukweli, kuna dalili zote za mume wangu kupona? Rania aliuliza huku akiwa amemkazia macho Beka. Niamini mimi, mume atapona tu na mtatimiza ndoto zenu za kuoana. Beka naye alitoa jibu hilo na kumfanya Hilda kubaki anawatazama wawili hao ambao waliweka tofauti zao pembeni kwa ajili ya Sheha. Kwa siku hiyo ilikuwa ni ngumu kuona na mgonjwa. Beka alimwangalia Rania jinsi alivyokuwa amepooza. Nenda kapumzike. Mimi nipo hapa nasubiri wadogo zangu waruhusiwe, au twende tukawaangalie. Beka aliongea maneno hayo na Rania akakubali. Waliongozana wote watatu hadi kwa daktari ambaye aliwaruhusu kwenda kuwaona watoto. Huyu mdogo ameumia kwa ndani maeneo ya mbavuni na huyu mkubwa ametegua mkono wake wa kulia. Daktari alitoa majibu hayo baada ya Beka kuona wadogo zake na Arima wakiwa wameshapatiwa huduma. Hakuna matatizo mengine zaidi, maana namuona yule mkubwa amewekewa bandeji usoni. Beka aliuliza na kumfanya daktari amuondoe wasiwasi. Ni uvimbe tu na mchubuko kiasi, lakini hajaumia kwa ndani. Daktari alijibu hivyo na kuwapisha waendelee kuongea na wagonjwa wao. Anko Beka, usiondoke, tunaogopa kubaki wenyewe peke yetu kwa hospitali. Mtoto mkubwa aliongea na kumfanya Beka acheke. Waamkieni basi anti zenu. Beka aliongea na watoto wakasalimia. Rania na Hilda waliitikia salamu hizo na kuwachangamkia. Basi ngoja tukuletee chakula mnachokipenda eh. Beka aliongea maneno hayo na kuwafanya watoto hao wafurahi.
Baada ya kutoka nje na kuenda kwenye mgahawa hapo Muhimbili uliopo kule nje ya jengo la MOI, Beka aliwaomba waagize walichokipenda ili waweze kula. Rania alikataa, ila baada ya kubembelezwa sana alikubali kuagiza chakula, na baada ya kumaliza kula Beka alibeba chakula ambavyo anavipenda wadogo zake na kuwapelekea. Baada ya kukaa na watoto mpaka pale walipopitiwa na usingizi, wote watatu walitoka nje. Sasa hivi ni saa 4 usiku. Hakuna dalili yote ya kuonana na mgonjwa. Cha msingi nendeni mkapumzike, kesho asubuhi muwahi ili kuja kujua hali ya Shai inaendeleaje. Kama mimi nikipata nafasi ya kuruhusiwa kuonana naye usiku huu, basi mimi nitajusha kwa mawasiliano tunayo. Beka aliongea maneno hayo na kumwangalia Rania. Mimi siwezi kuondoka na kumwacha mpenzi wangu huku nikiwa sijui hali yake ipoje. Hilda, itabidi aondoke akapumzike. Kitakachotokea basi tutamjulisha. Rania aliongea maneno hayo na kumwangalia Hilda. Naomba funguo. Hilda aliomba funguo ya gari na kukubali kuondoka na kuacha wawili hao. Tukakae pale pale tulipokuwa tumekaa awali. Beka alishauri na wote wakaenda kukaa huko. Kimya kifupi kilitawala kati yao huku ukiwa hakuna alianzisha story. Wale watoto wanakupenda sana eh? Rania aliuliza swali hilo na kuvunja ukimya uliokuwepo muda huo. Ya, walinipenda toka siku ya kwanza kuonana nao. Beka alijibu bila kumtazama Rania usoni. Kwa nini wanakuita anko? Rania aliuliza kwa mara nyingine. Hilo ndio nililowatajia toka siku ya kwanza nilipokutana nao, kwa hiyo hawafahamu jina langu. Niliwaambia kwamba naitwa Anko Beka. Beka alijibu na kumwangalia Rania. Ni wadogo zake marehemu Halima. Nashukuru kwa sababu ameshasahau kama dada yao hayupo. Maana nawapa muda mwingi sana wa kufurahi. Kiufupi nawapenda sana. Hata ajali imetokea wakati nilipokuwa nawapeleka beach akaburudika na michezo ya ufukweni mwa bahari. Beka aliongea baada ya kumwona Rania akiwa na kiu ya kutaka kujua zaidi ukaribu wake na wale wadogo zake na Halima. Kumbe hauna muda mrefu kutoka umejuana na Halima eh? Rania aliuliza. Mmepishana siku moja tu. Nilianza kumuona Halima kwanza, alafu siku ya pili ndo nilipokuwa na wewe. Tofauti yenu, yeye nilimuona wakati wa huzuni, wewe nilikuona wakati wa furaha. Beka aliongea maneno hayo na kumfanya Rania ashangae kidogo. Hiyo imekaje? Ndadavulia kidogo ili nipate kuelewa. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Beka muangalie. Wakati narudi kutoka kwenye shughuli zangu za kuuza nguo kwenye soko la Karume, siku hiyo nilipata pesa ambayo nilihitaji kuibana ili niweze kulipa kodi. Basi ili kuzuia kwamba isipungue hata shilingi 100, nikaamua kutembea kwa miguu kutoka soko la Karume hadi Magomeni Mapipa ninapoishi. Beka aliongea maneno hayo na kumfanya Rania agune. Sio mara yangu ya kwanza kufanya hivyo. Kuna wakati naweza kuwa na pesa mfukoni, lakini tukiwa wawili watatu tunaamua tu kutembea, hasa siku ambazo zinakuwa na foleni kubwa. Sasa siku hiyo baada ya kutembea na kufika eneo moja hivi katikati ya Kigogo na Mbuyuni Mikumi, ndipo niliposhuhudia ajali kubwa kwa macho yangu. Nilimshuhudia Halima akigongwa na pikipiki na mwendesha pikipiki akainua pikipiki yake na kukimbia. Nilimuona akijikusanya kunyanyuka. Nilimfuata na mapokeo ya uso wake niligundua kwamba alikuwa ameumia. Nilimshauri kwamba ni hospitali, ila aliniambia kwamba ana shilingi 1000 tu kwenye akiba yake, na pesa hiyo anaenda kukorogea uji wa dogo zake kwa kuwa hawakula siku nzima. Nilimwonea imani sana. Kiasi kidogo nilichokuwa nacho nilichokuwa nahitaji kukibana, nikaamua kumpeleka hospitali. Ilishindikana kupata tiba kwa siku ya hospitali ya Magomeni. Ikabidi tuende hospitali ya Mwananyamala. Huko nikashindwa kumudu gharama za x-ray. Hivyo tuliondoka na nikaamua kumsindikiza hadi anapoishi. Ndipo nilipokutana na watoto wakiwa wamefunga kutoka asubuhi mpaka saa 3 usiku, wakiwa hawajatia kitu chochote kile mdomoni mwao. Pesa ndogo iliyobaki nilishauri kwamba apike ugali na kwenda kununua samaki. Kwa kuwa Halima aliumia mkono, mimi mwenyewe nilipika na tukala pamoja. Halima alinishukuru sana na nikaweza kuona tabasamu la wale watoto. Hakika nilijisikia faraja sana. Walinipenda kutokea siku hiyo. Beka aliongea na kumfanya Rania ambaye alikuwa anasikiliza kwa umakini kuona kama amekatishwa utamu. Naomba uendelee mpaka ulipokutana na mimi kama utojari. Rania aliomba na kumfanya Beka tabasamu kidogo. Nilirudi nyumbani siku hiyo. Nakumbuka nilikuwa nadaiwa kodi na mwenye nyumba wangu, na niliamua kuanza kuchanga pesa kwa ajili ya kodi. Hivyo kwa kuwa siku hiyo sikuwa na cha kuweka, nilijilaza kitandani na siku ya pili ndipo nilipoenda soko la Komno kuendelea kusaka tonge. Na ndipo ulipotokea wewe na kuuzia nguo za shilingi 70,000. Hakika nilifurahi sana mteja kama wewe tena asubuhi na mapema. Nilimshukuru Mungu, maana sikuwaza kabisa kama wewe ni binadamu wa kawaida. Baada ya kuacha machinga wenzangu wote waliokuzonga na kunichagua mimi nilikuwa niko mbali kabisa na gari yako. Nilihisi kwamba huenda wewe ni malaika na umekuja kunikomboa baada ya kutumwa na muumba wangu kufanya hivyo. Siku hiyo nilivunja rekodi yangu ya mauzo. Niliuza zaidi ya shilingi 100,000. Hakika niliona kwamba huenda maombi ya Halima ndio yamesababisha mimi kupata fedha nyingi vile. Na ndipo nilipoamua kwenda kumchukua Halima na kumpeleka hospitali. Nikalipia picha ya x-ray na kwa bahati nzuri hakuwa amevunjika. Baada ya siku hiyo sikuona naye tena. Mwezi mzima ulipita na sikuweza kumtafuta, maana maisha yake na familia yake yalinitia imani Na mimi mwenyewe tu kujibeba nilikuwa siwezi. Niliwatenga kwa muda huo, na kuna siku nilimkumbuka sana na kwenda mara anapoishi. Ila niliambiwa kwamba ameshindwa kulipa kodi na amehama. Niliumia sana moyoni, maana nilijua kuwa kama ameshindwa kulipa kodi kwenye kibanda kama kile alichokuwa anakiishi hapo mwanzo, ni wazi kuwa hawezi kwenda kupanga popote pale. Zaidi awe omba barabarani. Na mimi majanga ya kuungua moto kwa soko la Karume yalinikumba na kunifanya nifilisike mtaji wote. Hapo ndipo nilipoweza kukutana na Halima kwa mara nyingine. Halima akanipa fadhila kunikutanisha na Mariam, na ndipo nilipopata nafasi ya kuonana naye. Maisha yangu yakawa yameshabadilishwa sana, na ofa zako zikazidi kunifanya nisahau iliyopita. Beka aliongea maneno hayo, na muda huo huko na daktari akatoka na kumfanya Beka muwai. Vipi daktari, hali ya mgonjwa ikoje? Beka aliuliza na kufanya daktari huyo kumtazama. Kuna vipimo vinaendelea, hivyo asubuhi mtapata majibu ya kila kitu. Kwa sasa mnaweza kwenda kupumzika. Daktari aliongea maneno hayo na kuondoka. Amesemaje? Rania aliuliza baada ya Beka kurudi pale alipokaa. Sheikh atakuwa ameumia sana, ila kesho asubuhi tutaambiwa kila kitu. Nahisi kwamba bado namshughulikia. Beka aliongea maneno hayo na kumwangalia Rania. Pole sana kwa yote yaliyotokea. Ni mipango ya Mungu tu. Beka aliongea na kumfanya Rania aitikie kwa kichwa. Kuna baridi hapa nje. Rania aliongea na kumfanya Beka mtazame. Hapo mbele ya hospitali kuna hoteli pale. Nikakuchukulia ulale alafu asubuhi nitakuja kuamsha. Beka alitoa ushauri. Usijali, nitalala hapa hapa. Rania aliongea maneno hayo huku macho yake yakionyesha wazi kujawa na usingizi. Beka alitoa koti lake na kumpatia Rania ili apunguze baridi iliyokuwa inampiga wakati huo kutokana na kuvaa nguo nyepesi. Wewe je? Rania aliuliza baada ya kumwona Beka kibakiwa na shati. Mimi niko sawa, wala sisi baridi. Beka alijibu hivyo na kumfanya Rania avae koti hilo na kujilaza kwenye benchi hilo. Beka alibaki macho mpaka palipopambazuka. Alitoka nje na kuenda kununua mswaki, dawa na maji, kisha akarudi na kumwamsha Rania na kumpatia. Walienda wodini na kuwapa watoto chai waliowanunulia mgawani asubuhi hiyo, na wao wakaenda kunywa chai. Asante sana Beka kwa yote. Unazidi kunizidisha kwa vitendo yale ambayo ulikuwa ukiyafanya kwa Halima toka siku ya kwanza mlipoonana. Ila hata siamini ni kipi kilichofanya mpaka akasahau mema yote uliyomfanyia mpaka akamuua mke wako na kutaka kuoa na wewe mwenyewe. Rania aliongea maneno na kumfanya Beka tabasamu. Majuto ni mjukuu Rania. Kabla ya kifo cha Halima niliweza kuona usoni mwake akijutia kwa kila kitu ambacho alikuwa anakifanya kwangu. Ni wazi alitamani mabaya yote aliyoyafanya afutike kwa sponji kama maandishi ubaoni. Ila alishachelewa. Tayari alishatumia bastora kuua. Tayari ameshaniteka na moyo wake ulikubali kupoteza uwe wangu ili tu mwingine asiweze kuwa na mimi mapenzi. Halima alinipenda, sema hakunionyesha ishara zote zile. Na mimi nilimpenda awali ya wote, ila nilishindwa kuonesha hisia zangu kwake kwa kuhofia kwamba msaada wangu kutumika kama kigezo cha kumtaka kimapenzi. Hivyo wote tulipendana, ila muda haukuwa rafiki kwetu. Itabidi uamini tu ule msemo unaosema kuwa hakuna haki kwenye mapenzi na vita. Beka aliongea maneno hayo na kumfanya Rania awe mpore baada ya kujua kuwa vita ya mapenzi hakuwa anaipigana peke yake. Baada ya kumaliza kunywa chai, walienda pamoja kuulizia hali ya mgonjwa baada ya kupata nafasi. Mgonjwa yule amepata tatizo kubwa sana kwenye figo zake. Figo zake zote zimeharibika vibaya na zinatakiwa kutolewa. Ili aweze kupona, anahitajika mtu mmoja amtolee figo moja. Tena figo hiyo inahitajika haraka sana iwezekanavyo, maana muda wote ule kutoka sasa hivi mgonjwa wenu atapoteza maisha. Majibu ya madaktari yaliwafumbua midomo kwa mshangao na kumfanya kila mmoja kupigwa na butwa. Rania alishindwa kuvumilia na kujikuta anaanza kulia. Aliziba mdomo wake kwa kitambaa na kuzuia sauti yake ya kilio kusikika, ila machozi tu yalianza kuonesha njia zake. Beka alishika kiuno baada ya kupewa taarifa hizo zilizomfanya apate mfadhaiko mkubwa, maana hakutegemea baada ya Shia kuongezewa damu bado alikuwa na tatizo jingine kubwa sana ambalo sio rahisi kutibika. Je, nani atakuwa tayari kujitolea kutoa figo? Kumbuka kwamba inahitajika haraka sana iwezekanavyo. Hakuna cha kusema leo matangazo ya kununua au kuwataka ndugu wengine waje. Bali kama Beka pamoja na Rania wanahitaji Sheikh apone, basi ni lazima mmoja kati yao ajitolee kutoa figo. Nani atajitolea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Hitaji la Malkia. Main Director ON, mtunzi ni Bwana Hussein Omolito. Tukutane katika sehemu ya 13.